Namna gani unaweza kupiga hela. Kwa mfano kama mimi hapo unaweza kuona hapo juu hapo nishampiga hela muhimu. Nishampiga kama elfu ishirini na ngapi hapo? 24,331. Umeelewa? Kwa unachokifanya kwa mfano kama hapa ningekuwa nimebeti shilingi 600, ushasoma. Nimebeti shilingi 600 kwa mfano nikutolee mfano. Na beti hapo. Una beti hapa ta. Umeelewa? Hii ndo namna gani unaweza kupiga hela. Hiyo una cash out popote unapotaka. Ukiona hela yako inatosha, una cash out. Kwa mfano sasa mimi naotea ili ikifika mara mbili itatoka. Sasa naiacha hapo. Umeelewa? Ikifika mara mbili nalitoa, natoa hela hiyo hapo. Kwa hapo nakuwa nimepata faida ya shilingi ngapi? Umeelewa? Lakini ningeliacha lingefika hadi mara tatu, lakini sasa unaangalia kwamba inaweza kafika. Kwa hiyo ilikuwa 300, sasa hizi umeona imeongezeka hapo. Ushasoma ilikuwa 31, sasa hizi unakuta na point hapo. Kwa hiyo namna gani unaweza kuona uko na unapata hela kupitia hii game na jinsi gani unaweza ukatoa hiyo fedha. Umeelewa? Namna ya kutoa hiyo fedha, mfano mzuri, unaweza kaingia kwenye akaunti yako hapo. Kwa mfano umecheza sasa, umecheza unataka kuitoa fedha yako. Ukiwa nimepiga X mark umefeli. Jinsi ya kuitoa hela yako. Umeelewa? Kwa mfano hapa nitarudi back. Umeshasoma ya? Utarudi back, halafu baada ya hapo utakuja hapo itakwambia kuna withdraw. Umeelewa? Inaonyesha hapa withdraw hapo kwamba hela ambayo naweza katoa ni hii hapa hii. Ushasoma japo nina bonus yeye hapa kama 800 na kitu. Nina bonus ya 850 hapo. Ushasoma. Kuna deposit, sijui withdrawals. Kwa hiyo hapo mimi nitadina kwenye withdraw ambayo hela naweza katoa ni hapo 2300 kitu. Sasa 800 hiyo ni ya bonus ya wao. Kwa hiyo nitabonyeza hapo kwenye withdraw. Nitakuja moja kwa moja. Ushasoma. Nitakuja moja kwa moja kwenye kutoa pesa. Ushasoma. Kiasi gani unataka kutoa kwenye hapa? Withdraws. Which amount you will need to withdraw. So you can add it to the amount which you need to draw, to withdraw or to draw. That's the same. So kitu ambacho unachokifanya utakuja hapo. Mfano mimi iko kwenye Tanzania shillings, ndio maana kwa TZ shillings, that's why we are here in Tanzania. So I can type here amount of money which I need to withdraw. That's why I mean that I need to withdraw all of my money. I have 23, I withdraw 23, with 23 and 400. Kwa hapo natoa hapo 23,000 and 400. Then toa hapo 23,400. Utashuka chini hapa mbele hiyo itakwambia uchague hapa unatoa kwenye nini. Kwa hiyo mimi nitachagua kama hapo namba yangu ya Tigo. Ushasoma. Utashuka chini hapa utabonyeza kwenye withdraw. Ushasoma withdraw. Utabonyeza kwenye withdraw hapa. Utaingia withdraw hii hapa. Ukibonyeza hapo maana yake hela yote inaingia kwenye Tigo Pesa chapu. Hawa jamaa wako faster sana yani. Ukishapiga hela chapu, na hii naweza nikakuelekeza ni njia rahisi ya mafanikio. Ushasoma, ni njia rahisi ya mafanikio. Na withdraw hapo, nabonyeza hapo withdraw. Hii hapo itakwambia, itakuletea hapa amount. Ushasoma hii hapa kwamba hela ambayo nataka kutoa hii hapa 23,000, amount hiyo hapo, payment method Tigo Tanzania. So for forfeited bonus hapa select will be lost after processing this withdraw. Umeelewa? Kwa applied iko on hapo, completed 00, remaining hapo 51,000 TZ, name special deposit bonus hapa. Kwa hapa mimi nitaingia hapa kwenye withdraw, proceed payment. Hapo hela yangu ishatoka, ishaingia kwenye Tigo Pesa. Kwa hiyo namna gani unaweza kuona ni njia rahisi ambayo utapata mafanikio kwa haraka, ila pia unaweza kuhamisha hela yako chapu kwa haraka, mzigo ukaingia kwenye Tigo Money. That's why. So today umeona message hiyo hapo, unaweza kaona hapo, hii hapo. Umeelewa? Hamisho la pesa limekamilika, salio lako jipya hiyo hapo 23,796. Sasa nilikuwa sina hela kabisa, lakini hapa nishapata. Kutoka wapi? Kutoka kwenye Premier Bet MFI. Kumbukumbu namba hiyo hapo malipo. Sasa you can make 28 dates in February.
Hiyo hapo 23 point hiyo hapo. Kwa hiyo cha kufanya ni njia rahisi sana wadau. Kwa hiyo unaweza kupiga mtonyo kwa ukiwa umelala. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 100 ni mtaji mkubwa sana. So njia rahisi ya kubeti saizi ni hiyo. Usibeti kwa kuandika mikeka, utafeli sana. So today napenda nikwambie sasa cha kufanya. Subscribe channel yangu afu then comment hapo chochote unachotaka kuuliza, unaweza kauliza, then nitakujibu kwa chapo haraka. Kwa hiyo unaweza kupiga hela ukiwa umelala na mtu asikugubze. Ukitoka nje ni kupiga mswaki tu. Ila pia nataka nikuelekeze kitu kingine. Nataka nikuelekeze kitu kingine. Kwa hiyo hapo unaweza kuona hapo hela iliyobaki hapo naweza nikatoa saizi hakuna. Ushasoma. Umeona withdraw imebaki ya shilingi 87 point, kwa nimetoa yote, ushasoma. Kwa maana hapa sina hela mbele. Ila kitu kingine nataka nije hapa hapa nikuelekeze tena hapo kwenye Aviator. Hii Aviator ni nzuri sana mbele, unaweza kupiga hela nyingi sana. Ushasoma, unaweza kupiga hela nyingi sana, ushasoma. Lakini kuna vitu ambavyo nataka uzingatie kabla hujaanza kulicheza hili game. Hili game ni kali sana, ushasoma. Na ni the best betting and reality betting. That's why hii haina kugushi, ushasoma. Tofauti na mingine, sijui utasikia nini, sijui beti, sijui nini, hiyo itakupotezea muda, ushasoma. Kitu cha ambacho nataka ufanye pia ukishaingia, ushasoma. Kama mimi hapa hela nimeipiga kwenye hapa 106. Ilipofika kwenye 100 nika cash out, kwa hiyo nimepiga hela hapo. Kwa hiyo lakini sasa nataka kuangalia haya hapa, mfano unaweza kaingia kwenye history ukasoma history kabla ya yote, kabla hujaanza kucheza ukasoma history ukaangalia kwamba huyu jamaa wameliwa sana au hizi zilizofika zenye rangi ya blue ni ambazo hazijafika mbili. Zilizofika kuambia mbili zinakuwa za zambarau, na zikiwa zimemove about 10 kuendelea huko inakuwa iko na rangi kama hiyo hapo ya red fulani hivi, damu ya mzee hivi. Kwa unaweza kuona unyama. Ila pia hapa kwenye namna ya kubeti kuna auto, ushasoma. Ukiseti auto, kama nikiweka auto hapa inakuwa inajibeti yenyewe tu, inajibeti yenyewe. Ushasoma, lakini usipoweka auto unakuwa beti. Ila pia huku kwenye cash out unataka uweke limit kwamba ifike ngapi ijitoe yenyewe, au usipoweka on hii inakuwa haijitoi yenyewe, kwa hiyo mpaka wewe cash out. Unaweza kabeti mbili mbili, ukabeti chini na juu. Ushasoma kwamba huku unaweza cash out ukaiacha kaendelee kidogo ukapiga mtonyo na yenyewe. Ushasoma. Mfano kama hapa naweza nikaishusha hii hapa nikapiga, kwa sababu imestaki chana, lakini nataka nikuonyeshe mfano. Kwa mfano kama hapa isipoenda, hii hapa inayokuja itaenda zaidi. Ushasoma, hiyo inayokuja itaenda zaidi. Kwa mfano kama hapa inazicheza zote mbili, kwa maana nimetumia shilingi 10, shilingi 5, shilingi 5. Ushasoma, na kiwango cha chini kabisa ambacho unaweza kucheza ni shilingi 5. Ushasoma, shilingi 5 ni kiwango cha chini ambacho unaweza ukakicheza. Umeelewa? Ndio ambacho kiwango cha chini kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani unaweza kujitafutia money. Umeelewa? Kwa kama shilingi 5 likienda mara 10 maana yake tayari utakuwa na shilingi 50. Likienda mara 100 una shilingi 500. Ila kama umeweka 500 likienda mara 100 maana yake una hamsa na elfu ngapi? Una 5,000. Ushasoma. Kwa hiyo unaweza kuona kama hapa limestaki, unaweza kaliacha tu. Sometimes likifumukaga hapa linatembea kinoma. Kwa hiyo hiyo kitu kisikutishe. Maana sometimes inakuwa tu ni network wao kule. Lakini hili game halipishani. Simu yoyote utakayochezea, uchezee kwenye kompyuta, halipishani hata sekunde moja. Kote linakuwa linaenda sawa. Unaweza kuona namna gani wenzetu walivyoendelea. Hii ni betting ambayo ni live kabisa na unakula mtonyo live, hakuna mambo ya kusindikizana benki. Umekula mtonyo unatoa mwenyewe hapo hapo na unaendelea mishe zako. Unaweza kaagiza chakula ukacheza. Kwa maana kama limeenda mara mbili, wafu wewe umeweka 10,000, ushasoma. Umeweka 10,000 limeenda mara mbili. Kwa pale unaweza kuona tayari una 20,000, ukatoa 10,000 yako ukaendelea kufanya mambo mengine. Kwa sometimes unaweza kupiga hela ndefu kupitia hii game kwa kupitia ujanja ujanja na technique, ila kuna njia ambazo unaweza kuelekeza. Kwa kipindi kijacho nitakuelekeza kitu kimoja. Kuna njia ambayo iko simple sana, ushasoma. Iko simple sana, unaweza kaliotea ukajua kwamba hapa sasa litaenda mara mbili. Unaweza kuweka 50,000 likienda mara mbili maana yake utakuwa una laki. Ushasoma. Na kuna sometimes unaweza kaotea likaenda mara tano, ushasoma. Likienda mara tano tayari it means kwamba una hela ndefu, ushasoma. Una hela ndefu. Kwa mfano kama ile ilikuwa imestaki lakini umeona limeenda mara moja, nacheza tena, ushasoma, kwa sababu ilikuwa limestaki. Nacheza tena kwa kutano na kutano nione. Umeelewa? Kwa hiyo sometimes kwa mfano kama hapo ukitaka cash out una cash out. Umeelewa? Na muda mwingine lisikukatishe tamaa, ushasoma. Muda mwingine ukiona network inasumbua, inakuwaga inasumbua kwao. Ila muda mwingine kwa ni simu yako, mfano kama network inasumbua au Mtandao unaotumia iko down labda 3G au 2G, litakusumbua sana kucheza. Ushasoma, itakusumbua. Kwa mfano kama hapo ukitaka cash out uta cash out, au ukitaka cash out moja moja uiache, umeelewa? Uamuzi wa kwako wewe mwenyewe, lakini unaweza ka cash out au kaiacha. Kwa mfano mtu mwingine anakwambia nataka mpaka lifike 100 ndo ni cash out. Kwa hiyo unajiwekea limit kwamba lifike ngapi ni cash out. Ila kwa mfano kama nataka lifike mbili tu cash out, kwa mfano kama likifika mbili basi una cash out, kwa maana it means urudishe hela. Kwa mfano kama mimi nataka nirudishe hela yangu ilikuwa shilingi 80. Kwa maana nataka nirudishe hela yangu. Kwa hiyo hii nirudishe hela yangu, nikisema ni cash out mapema na fail. Ushasoma, kwa hiyo nataka niweke mpaka hela yangu irudi. Umeona basi hizi baki na shilingi 37. Sikati tamaa, naendelea kucheza, ushasoma, kwa sababu nishampigia hela. Ila hapa ninachokifanya hapa ni sababu nawaelekeza nyinyi. Ushasoma, lakini kwa mfano ningekuwa nacheza mimi hata hapa mimi na cash out. Ushasoma, sababu nalijulia au sio, naweza kalia timing, najua tu sasa tena mara mbili na cash out na michongo yangu inaendelea kama kawaida. Ushasoma. Tunasema ya kwangu hela yangu ilikuwa shilingi 87. Kwa hiyo hapa nataka nirudishe hela yangu shilingi 87. Ushasoma, nairudisha hela yangu sasa. Haya, na cash out hapo na cash out na hapa. Umeelewa hiyo? Haya, naambia hela yangu iko shilingi ngapi hapo? Kwa hiyo nishapata na faida kibao, lakini ningeliacha hapa. Ushasoma, lingeenda ningepata zaidi, lakini nime cash out. Kwa hiyo iko shilingi ngapi sasa hizi? Ilikuwa shilingi 80, sasa hizi iko 159. Kwa hiyo ndio jinsi linavyochezwa ile dude. Umeona? Ila kesho nitakuja kuwaelekeza njia ambazo unaweza kutumia njia rahisi zaidi. Ushasoma, ukapiga hela zaidi na zaidi na zaidi. Hii ni Aviator is the best betting. That's what I can tell you. Umeelewa? Ila pia kuna kitu kingine ambacho nataka nikuelekeze. Kuna kitu kinaitwa history betting. Ushasoma. History betting ni jinsi gani umeliwa wewe au jinsi gani umempiga hela. Ushasoma. Hii ni history betting. Hii itakuonyesha wewe kwamba ulipiga wapi na wapi umeliwa. Ushasoma. Lakini kuna vitu kibao. Let me ni simplify kwamba next time nitakuja nikuelekeze kitu.